TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.
Ujirani wa nchi zetu mbili, wa Malawi na Tanzania. Kama mnavyojua, tumekuwa na ushirikiano wa muda mrefu. Tumekuwa tukifanya mambo mengi, lakini hususan biashara. Hata hivyo, tumeona kwamba kiwango cha biashara tunachofanya bado ni kidogo. Lakini pia kuna biashara nyingi inapita kwenye mipaka bila udhibiti, bila kujulikana. Kwa hiyo kikao hiki manake ni kuzungumza fursa na changamoto zilizopo baina ya nchi zetu mbili, kufanya biashara rasmi, biashara ambayo wafanya biashara watapitisha, wajulikane, wafuate mtiririko wa nchi zetu mbili, Tanzania na Malawi, lakini pia waweze kulipa kodi halali kwa serikali zetu mbili. Kwa kikao hiki ni wafanya biashara wa Tanzania na wa Malawi, lakini pia mimi nimefungua, kuna mawaziri, waziri wa Malawi na waziri wa biashara wa Tanzania, watakaa wajadili jinsi ya kuendesha biashara zetu, changamoto zetu, na vipi tuweze kuzitatua ili biashara ishamiri na ikue. Lengo hapa ni kukuza biashara ikue ili nchi zote mbili zifaidike, badala ya kuendeleza magendo haya ambayo sasa hivi yanatokea.
Yes, today, the 26th of July, 2018, marks a historical chapter in the bilateral trade and investment between the two great nations of Tanzania and Malawi. We have been independent for the past 60 years now, and this is the landmark of it all in terms of bridging or getting closer as brothers and sisters. And this emanates from the informal meeting that our heads of state and government met in African Union some months ago in Addis, where, among other things, this point was stressed that it's a high time the two did more than what is happening. There's a lot to learn from each other, and I believe that looking through the program, by end of the day, once we conclude, we shall definitely see transformation in both countries emanating from this day where the Vice President and I are witnessing the official launch, the official opening of serious discussions in as far as trade and investment between the two nations are concerned. We are both agriculture-based economies. We do have minerals. We do have what it takes. I was glad to listen to Her Excellency when she talked about employment creation. When you look at our population, the youthful population, they're all looking to governments for employment. Where do we get the employment? We have to add value to our products, go into manufacturing, mining, talk about energy. All these industries need labor. But how do we get that labor? It's from our youth by providing them also with skills development. And these are some of the major programs that our two administrations are championing. I'm very glad I'm carrying the message back home to our head of state, Professor Arthur Peter Mutharika, which has been delivered by the Vice President from the President of the United Republic of Tanzania, Excellency Magufuli, to wish him good health and success in his endeavors. I thank you.
Namshukuru Makamu wa Rais, namshukuru Waziri wa Viwanda na Biashara. Sisi mkoa wa Mbeya kama wenyeji tumefarijika sana kuwa na mkutano huu, kuwa na kongamano hili. Sisi ndo majirani ambao tutanufaika na fursa mbalimbali zilizopo. Tunaona kwamba biashara zitaongezeka, tutabadilishana uzoefu, na kwa maana hiyo wananchi wa mkoa wa Mbeya na mikoa ya jirani na Watanzania kwa ujumla watanufaika. Kwa hiyo tunaamini kabisa sisi kuwepo kwa barabara, kuwepo kwa meli, kuwepo kwa airport, mwisho wa yote Mbeya ndo itakuwa lango la biashara na utalii kwa mikoa yote ya kusini. Kwa hiyo sisi kwetu tunaona hii ni faraja kubwa, na kwa kweli Mbeya kama wenyeji sisi tumesema kwamba lile jambo lililosubiriwa miaka yote sisi tumeweza kuthubutu na tumeweza kuweza kufanikisha huu mkutano. Na mimi niseme tu kwamba natarajia kabisa Mbeya itapiga hatua kubwa ya kiuchumi na kibiashara na itanufaisha wananchi wa Mbeya na Tanzania kwa ujumla.
Kwa hiyo tunachohitaji zaidi ni kuimarisha udugu, kwa sababu kimsingi Sisi Tanzania, Malawi, Zambia ni ndugu. Hayo mambo mengine ni mipaka tu ililetwa na wakoloni huko, lakini watu wetu wamekuwa wakiishi pamoja. Basi lazima tutumie hizo fursa kwa ajili ya faida ya watu wetu, kuhakikisha kwamba umaskini unaondoka, kuhakikisha kwamba wote tunafanikiwa. Alafu ufisadi lazima tuupige vita wote. Kila mtu afanye biashara yake kwa kutii sheria na kulipa kodi inavyotakiwa. Ukishafanya hivyo hutasumbuliwa. Ili nini? Tuone manufaa ya hizo biashara tunazozifanya. Maadili ni kitu muhimu sana, naamini kwa pande zote mbili. Kwa hiyo kimsingi sisi tunasema kwamba kongamano hili litaleta manufaa makubwa sana, kwa sababu sasa linaondoa ile gap iliyokuwepo kati ya hawa wafanyabiashara wanafanya biashara kwa kujificha ficha, kwa woga woga. Sasa kumbe wanajua wako pamoja na serikali yao.
Sisi tunachukulia kwamba mwarobaini wa matatizo tulikuwa tunayapata wakati wa kufanya biashara za mipakani sasa umekwisha, kwa sababu tumepata wenzetu wamekuja na mamlaka zinazohusika na mengi ambayo vikwazo vingi vimezungumzwa na mwafaka umepatikana. Kwa hiyo nafikiria sasa hivi ni kwenda mbele, hapa kazi tu.
Mambo, kulikuwa na changamoto ipi? Iweke sawa hiyo.
Changamoto kubwa zilikuwa ni juu ya namna ya kuboresha yale makaratasi, documentation pale mpakani, kwa sababu wenzetu kule wana mamlaka zingine na sisi hapa tuna mamlaka nyingine. Kwa hiyo kwa pamoja tumekaa sasa kujaribu kuangalia tatizo liko wapi, na tumefikia mwafaka kwamba matatizo yale ambayo yalikuwa yanatusumbua yamefikia uamuzi wake, na kwa sababu wakuu wote wahusika wenye dhamana wapo, kwa haya mambo yamezungumzwa, na sasa biashara kati ya Tanzania na Malawi imekuwa mswano.
Mfikemo Inn Hotel Ifisi Mbeya ni hoteli mpya ya kisasa mkoani Mbeya. Ipo barabara kuu ya kuelekea Tunduma mkabala na hospitali teule ya Ifisi, mita chache tu kufika uwanja wa ndege wa kimataifa Songwe. Tunatoa huduma za malazi, chakula na vinywaji kwa bei nafuu. Kwa 25,000 tu utajipatia usingizi mnono katika vyumba maridadi safe contain room. Mfikemo Inn ina nafasi kubwa ya maegesho ya magari kwa wateja. Kuna ukumbi mkubwa mzuri wa kisasa kwa mikutano na vikao vya harusi. Wapo Mfikemo Inn utaenjoy huduma za wifi, DSTV yenye channel uzipendazo. Mfikemo Inn Hotel ina wahudumu wachangamfu na warembo. Karibu tukuhudumie, ufurahie huduma zetu.